Labda nizungumze hivi, mimi bahati nzuri kwenye maridhiano niseme ni moja ambayo nilikuwa kiongozi, na bahati nzuri siku mwenyekiti anatoka gerezani ndio siku ambayo mimi nimenyanyua kosta yangu na wanachama kwenda mahakama. Nilikuwa ni moja ya watu ambao nilibahatika kuongoza ile na nikawa msemaji mkubwa pale. Siku viongozi wengi hawakuja wa chama, sijajua kama walikuwa wanajua kama hata kuja. Tumefika pale sisi tukaambiwa mwenyekiti haletwi, wakati tunaandaa tuko pale tunasubiri, wakasema haletwi huku, kuna gari imemfuata kule, anaenda nyumbani. Tunafika nyumbani, anasema mwenyekiti hapa hajakaa, amepitiliza kwenda Ikulu. Tulikaa mpaka saa 6 usiku, mimi nikiwepo. Mwenyekiti aliporudi na kweli akasema mimi nimetolewa gerezani na waliokuja ni maaskofu. Wakanisema serikali imeamua itoe kesi hii, haitaki kuendelea, lakini Mheshimiwa Rais amesema kabla hujaenda kokote uonane naye. Wao ndio walimfuata. Sasa huwezi ukakataa maaskofu kama kweli una lengo la kushika nchi na una heshima na ni kiongozi, una busara, huwezi ukakataa. Enda akazungumza. Ninakumbuka mwenyekiti akasema mimi nimefika, nimeulizwa unataka nini? Akasema nataka haki. Nataka haki, ndio. Na naomba rais useme hadharani kwamba mimi nataka haki. Na rais akasimama akazungumza akiwa Ikulu kule kule, na walirusha ile clip, nadhani mliona hata nyinyi. Lakini akasema niliulizwa nataka nini, lakini akaniambia nendeni mkazungumze na wenzio, muandike mambo ambayo mnataka ili tuingie kwenye vikao vya kutupeleka kwenye maridhiano. Kwa mimi wale wanaosema maridhiano nakataa. Tulikuwa na vikao ambavyo vinataka vitupeleke kwenye maridhiano. Kwa hiyo ili vianze vikao, mwenyekiti alikuja moja kwa moja kwenye kamati kuu, akapeleka kile rais ambacho alikuwa amekizungumza. Alivyokipeleka kamati kuu ikalizia kwamba ni jambo jema, kwa sababu tulianza kipindi cha Magufuli, makamu akiwa yeye mwenye Lissu anashiriki kwenye vikao hivi kwenye mitandao. Lakini baadaye walipopitisha wakasema no, hili jambo lina chama pamoja kwamba ulienda kule na sisi pamoja kama tuko tunaweza tufanye hivi, tunapaswa tuite baraza kuu. Ndio ikawa imeletwa ile operation ya Chadema Join the Chain, tukazunguka katoa tuna hela sasa, mwenyekiti ametoka na ndio nani, hela hatuna, ili tuitishe baraza kuu. Ikaja Join the Chain, michango ya Chadema Digital na vitu vingine, ukaitwa 2022 ikaitwa baraza kuu mwezi wa pili. Wakati tunajadili rufaa ya kina Mdee kwenye hilo baraza kuu la kuwafukuza baraza kuu, pia tulipitisha na ndio kwamba waliitwa kina Halima Mdee na nyinyi mlikuwepo wakati ule, wamekuja kwenye baraza kuu. Moja ya ajenda ilikuwa ni hii hapa inayohusiana na maridhiano. Kamati kuu walileta mapendekezo ya hoja 11. Baraza kuu likasema nendeni mkazungumze na rais. Sasa kama kuna mtu hapa leo analishwa propaganda huko kwamba hili jambo alilifanya Mbowe, Mbowe alitolewa gerezani. Alipotolewa gerezani wakamwambia na gari zao za usalama, hajui anaenda wapi. Mtu amekaa miezi 8 9 gerezani. Wanakuambia sasa tuondoe kesi. Wewe usema mimi siwezi kuja kwa nirudisheni ndani. Sasa nipelekeni, mnataka nini? Nataka nini? Hasa kuna mtu anataka Mbowe alitakiwa ng'ang'anie na mle gerezani, aseme mimi nienda kwa siendi kwa sababu ile inajulikana siku ya mwisho ambayo alienda kule. Kwa mimi ninachoweza kusema maridhiano yalikuwa kwa mfumo huo, ambayo bahati nzuri hata Lissu anasema, na hii umelizungumza kwa sababu Lissu yeye anajinasua kwamba aligundua baada ya alishiriki kikao cha kwanza, aliingia kwenye kikao cha maridhiano, na ni kikao ambacho kimetakiwa kitupeleke kwenye maridhiano. Na Lissu akasema kwamba kwa hatua ya sasa, na klipu zipo, siongei uongo, na kama unafikiri ni mwongo mimi nitakurushia hizo klipu unganisha naye anasema Lissu aliingia kikao kimoja na baadaye akaja akasema kwa hatua tuliyofikia sio mbaya, tunaweza tukafika kwenye maridhiano. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wakati vikao vinaendelea, ukiacha hayo mambo nitakayoyataja mengine, lakini katibu mwenezi wa CCM wakati wanakaa na vikao alitoka akasema tumekubaliana na mapendekezo ya Chadema, kipindi sasa ni sasa cha kuwa na katiba mpya. Nadhani mkirudi kwenye nani yenu mtakumbuka kikao cha maridhiano, hiyo kitu ilitangazwa. Lakini ukiacha hayo, yapo mambo ambayo tuliyapitia magumu sana. Ilikuwa Hata ukifanya kikao cha ndani unachukuliwa. Mimi nikiwa kiongozi 2002 na 21 hiyo, baada ya kumaliza 20 ngapi, ilikuwa tufanye kikao, wanasingizia kuna corona, hakuna kufanya mikutano. Tumeshindwa kufanya siasa kabisa. Baada ya mwenyekiti kwenda, mikutano ya hadhara ikaanza, tukawa na uhuru wa kufanya vikao mpaka ndani. Wakuu wa wilaya walikuwa na sheria za kutaka kila muda wanasema masaa 48. Baada ya hicho kikao cha ndani ambacho kitupeleka kwenye maridhiano, tukaanza viongozi kupumua, tunaanza kupona sasa, tunaweza kukosoa na ukawa huru. Lakini tumekwepa hapo, tulikuwa na viongozi wetu wako ndani, wengine wamehukumiwa kabisa vifo, wengine wamehukumiwa miaka 30, wengine sijui kesi ziko bado tunaendelea kukamatwa. Mwenyekiti akasema moja ya vitu ambavyo viliahirishwa mle ni kuachia huru wote wafungwa wa kisiasa. Hilo jambo limetekelezwa, tumeenda nalo vizuri. Lakini akasema hatuwezi kufanya mikutano ya hadhara wakati maandamano ni haki ya kikatiba. Tumeruhusiwa, tukaendelea kufanya. Muona maandamano imeenda, si umeelewa? Nchi hii ilikuwa imeminywa. Haya yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa kwenye ajenda, kwenye yale mazungumzo. Sasa ukiniuliza kwamba mimi sina hamjafanikiwa, ninakubaliana kwamba vikao hivi vilikuwa vinatupeleka kwenye maridhiano. Yapo mambo ya msingi sana ambayo yamefanya tuvunje. Hata sisi wenyewe tuwe matamko kwamba hapana, kwa hapa mama sasa anadanganya. Kwa sababu kiacha hivi vitu vidogo vidogo alivyoviachia, tulitarget kwamba kama alichozungumza mwanzoni kabisa yule nani katibu mwenezi kwamba tutakuwa na marekebisho ya katiba pamoja na sheria za uchaguzi. Alizungumza, lakini baadaye wakaanza kuweka vikao virefu, hamna vikao, tunakwenda. Sasa chama kikatoka kikazungumza. Sasa kuna wengine hapa sasa ambao wanatoka kwenye kamati kuu kama unavyosema kwamba kuna wengine wanasema hapana, sisi wengine hatukuwa tumechukua sehemu hiyo, tulimshauri mwenyekiti kutolea. Mwenyekiti alichosema mimi nakumbuka alizungumza wakati anakuja siku ameruhusiwa tu mikutano ya hadhara, alifanya hiyo operation kwenye kanda mikutano hiyo. Sisi Mbeya alitokea huku akafanya Tunduma, kaja na Mbeya. Wao nimekaa jioni akasema hawa watu wataleta visingizio kwa kuwa tarehe ile kuja ndio tunaigiana, hakuna sababu. Dunia ijue, watu wajue sisi wakorofi. Acheni tuendelee kurusha kamba ili mnyonge yeye mwenyewe. Subiri hiyo tarehe. Mwenyekiti akawa mvumilivu akasema, nyinyi vijana wangu mko hapa, mama sema kesho tutamaliza hii ngome, acheni tufike pale, tusikimbie kabla haijafikia tarehe ya nchi. Hawa wanasema pana, tutoke sasa. Wanasema mkitoka saa hizi, anasema simwambia tutakaa Jumatano, tumalize Jumatano, ili Jumatano hiyo akikataa tutoke sasa. Labda ubaya wake na kusema yeye alikuwa amekubali, na alipomaliza hilo ndio kwenye mikutano ametoka wazi. Inapokuja mambo ya DP ameeleza wazi ujanja wenye maridhiano na uhuni ambao umefanyika. Chama kimetoka kimezungumza, kizungumza mwenyekiti jambo lolote ni chama kimesema, akasema tumejiondoa, hakuna maridhiano, ni ubabaishaji. Na yeye aliwaambia viongozi akasema, nyinyi ambao huku chini, kwa sababu mnaziona zile dalili, endeleeni kusema. Wakati mnaambia twende, endeleeni kusema ili tuone kama mama hapa atakubaliana na hiki ambacho amenani, tuone hii tarehe kama tutakaa. Ikafika ile siku, tarehe ambayo alitaka hakuipanga. Mwisho akasema tayari ubabaishaji umekamilika, sio sisi, ni yeye mwenyewe, twendeni tukafanye kazi. Sasa mwisho wa siku leo kwenye uchaguzi kuna watu wanakwepa kana kwamba Mbowe ndiye aliyepeleka. Baraza Kuu ndio lililotoa maamuzi ya kukutana na rais, sio Mbowe. Na kama kuna mtu anataka cheo asitafute kuchafua wenzie. Hoja ya yeye kutafuta cheo hiyo ni hoja ya msingi kwenye mambo yake ya msingi, lakini asitafute kutupotosha sisi tuliokuwepo, tutamkatalia jua linawaka. Na ndio maana nikasema mkitaka klipu ambazo ziko wazi, ambazo alisema mama kwa hapa sasa anaenda vizuri, hata sisi tuliona kwa baada ya mambo kuendelea, mikutano imekuja tukajua hivyo, lakini kumwisho akaja kufanya sivyo. Sasa mwenzetu kuanza kusema sio sababu kwamba alianza kusema yeye, kuna mwingine alikubaliana, mwingine akasema kesho yake, mwingine akasema Jumapili inakuja, wote tulikataa. Ndio lugha nyepesi ambayo naweza nikasema, ijapokuwa hatuwezi kusema wote kwa saa moja, hatuwezi kusema wote kwa dakika moja, kila mmoja atasema kwa wakati wake, lakini wote ilipofika siku tukawa tumemaliza kusema na mwenyekiti akasema kama chama alipomalizia mwenyekiti, manake Tanzania nzima viongozi wote ngazi zote tumeshakataa kwa maliziano yale, wengine vikao havikutupeleka kwenye maliziano, Kwa sababu ya msingi ambayo tuliona mbele kwamba kuna udanganyifu mkubwa unaofanywa na huyu mama. Kwa hiyo swala la nini nimeongea kwa kirefu kwa sababu lina uongo. Lazima kuwe sisi ndio tuliamua.